Juzi Jumamosi, Athmani Makambo JR alichezea Mashujaa FC mchezo wake wa kwanza wa Ligi Kuu Bara akiwa na miaka 18. Ndiyo, baada ya mechi kumalizika aliandika, "Nimetimiza ndoto yangu niliyoota muda mrefu. Nimekulia katika mitaa Uswahilini, kucheza Ligi Kuu ni ndoto ya vijana wengi." Tuachane na Makambo JR na ndoto yake. Unaikumbuka nyimbo ya Fid Q, Ielewe Mitaa? Kuna kipande kifupi anasema, "Ielewe mitaa kisha ielewe sanaa." Kuna siri alitufichulia kuhusu mitaa. Mitaa ina nini mpaka inasisitiza tuielewe? Mbwana SAMATTA ni zao la mtaa Simon Msuva, Novatus Dismas Miroshi wamebeba ramani ya mitaa yao mabegani. Ni wazi kuwa Fid Q anatupa siri za dhahabu zilizojificha katika vumbi la mitaa mbalimbali ya Tanzania zinazohitaji kusafishwa kisha zitumike. Tayari ushuhuda safari ya SAMATTA tunaona kutoka kucheza mpira makaratasi mitaa Mbagala mpaka kufika Uingereza katika klabu ya Aston Villa. Haikuwa kazi rahisi. Msuva ametuonyesha thamani halisi ya mitaa ya Kibo Ubungo. Simulizi ya Novatus inaweza kuwa somo kubwa kuhusu uvumilivu, kutoka Azam kwenda Biashara United kisha Maccabi Tel Aviv mpaka kucheza Ligi ya Mabingwa Ulaya akiwa na Shakhtar Donetsk ya Ukraine. Tunasubiri nini? Kupeleka kamera za Azam TV Buza kwa Mama Kibonge. Gari la kurusha matangazo la TBC linatakiwa kufika Tandahimba. Sauti za kina Baraka Mpenja na Garibu Mzinga zikisikika kutoka Ludewa Njombe. Kwa nini wanahabari wamejifungia katika vyumba vyao vya habari? Wanajaza Chamazi kila wikendi, wakati kuna watoto hapo Mkuyuni Morogoro wanahitaji kumulikwa, waoneshe vipaji vyao. Mitaa imeshatuonyesha maajabu mengi sana. Ronaldo de Lima ni zao la mitaa Rio de Janeiro. Ni nani angejua bila klabu ya Cruzeiro kwenda kumuibua mtaani? Mashindano ya Ndondo Cup yametuonyesha mfano halisi wa nguvu ya mitaa. Tunasubiri nini kuelekea mtaani? Kuna ndoto nyingi za vijana zimepotea kutokana na changamoto za maisha na matumizi ya madawa kulevya. Ni wakati wa kwenda kuvikomboa vipaji vyetu. Shirikisho la Soka Tanzania TFF chini ya Rais Wallace Karia, jitihada kubwa zimetumika kuinua soka la vijana. Hivyo kuna kila sababu ya kumuunga mkono rais wa shirikisho. Tanzania tumepata nafasi ya kuwa wenyeji wa AFCON mwaka 2027 tukishirikiana na majirani zetu Kenya na Uganda. Tunatakiwa kujipambanua kama taifa la mpira kuanzia mijini, vijijini, shuleni na mitaani. Aishi Manula ni zao la Kilombero Morogoro. Tunasubiri nini? Kwenda kutafuta kina Manula wengine huko. Vipaji vinahitaji kukuzwa kwa wakati. Kuna mamilioni ya vijana hawajapata mwanya wa kuonyesha uwezo wao. Serikali chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeonyesha nia ya dhati kukuza sekta ya michezo, haswa mchezo wa soka. Ni wakati wa wadau kusimama na maono ya rais wetu kuelekea maandalizi ya AFCON mwaka 2027. Bado hatujachelewa kama taifa, hatupo nyuma kisoka, hatupaswi na kulewa na mafanikio kidogo tuliyopata hivi punde. Ni nani anayemjua atakayeifungia timu yetu ya taifa bao la kwanza katika michuano AFCON mwaka 2027? Hakuna anayejua. Pengine ni kijana ambaye yuko mtaani ameanza kupoteza tumaini na mpira. Fid Q alitukumbusha kuwa tuelewe mitaa kisha tutaelewa sanaa. Wakati huu ambao tunawaimba mashujaa wetu Dismas Novatus, SAMATTA na Msuva, tunapaswa kukumbuka pia walipotoka kule mtaani wameacha vijana wengi wenye ndoto za kufika mbali kisoka. Muda ndio huu, sio siri tena, mitaa ina dhahabu nyingi zilizofichwa na vumbi la mkaa na miruzi mingi ya hapa na pale. Nyakati ndio hizi, mitaa imeamua, imenituma niwaletee ujumbe, nami naweka kalamu chini kisha nitawaongoza safari ya kwenda kutafuta vipaji.